Mbele yako ni Maarifa the Big Thinker na mwenyewe akiwa anapiga story na mashabiki mbalimbali wa Arsenal. Kaka, uko vizuri?
Niko poa bwana.
Kwema?
Ah, Mungu ni mwema.
Hongereni, naona tamasha si haba asubuhi, lakini mambo ni yamekaa vizuri yanavyoonekana.
Hongera na wewe kwa sababu ninaamini tangu umeanza career yako haujawahi kufanya kitu cha namna hii. Yaani timu ambayo iko Uingereza ina mashabiki duniani kote, wakaandaa shughuli na ukapata nafasi ya kuja kuhoji mashabiki wa hiyo timu. Kiukweli hongera sana. Haitokei kwa kila mtu hii kaka.
Shukrani sana. Bwana, kuna fainali leo pia baadaye dhidi ya PSG. Kuna baadhi ya watu pia wameomba kuwepo hapa, mashabiki wa Manchester United, wa Man City, unaomba kuja hapa mshiriki nao pamoja.
Hakuna shida, na tulitoa maelekezo kwamba hata leo hii shughuli inavyoendelea wahudumu wetu watakuwa wamevaa jezi za Manchester United. Kwa mfano mashabiki wa Manchester United wakija na jezi zao, maana yake tayari wanajua jukumu lao ni nini. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini jambo jingine, unajua sisi ni familia ambayo ina upendo sana. Tumevuna haya mavuno tukiwa kama Arsenal, lakini kwenye kusherehekea sasa mavuno yenyewe tunaruhusu familia nyingine pia zijumuike na sisi na wao waweze kupata hii furaha ambayo sisi tunaipata.
Tunajiuliza Arsenal wamewezaje kuorganize hichi kitu kwa pamoja na Tanzania ikaitika namna hii?
Timu kubwa huwa inafanya mambo makubwa. Na ndio maana unaona kama tumeweza kuchukua English Premier League, tulikuwa tunashindana na vilabu ambavyo zaidi ya 19, si ndio? Ukiangalia hivi vilabu kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, wadhamini na kila kitu, ni idadi kubwa sana ya watu, sio maana yake? Sasa tumeweza kushindana na kundi kubwa la watu kiasi hicho, tutashindwa vipi kukusanya watu katika uwanja wa Kijitonyama hapa?
Kaka, hivi mpira ulikuwa ndoto yako ama naonaga una uwashaga mwingi pia mpira mguuni humo?
Mguuni humo kaka.
Muziki huko ulikuja tu ama?
Sio nilikuja tu, maisha si yanakupa michongo. Unajua yani kwa mfano hata simuona mnaanza primary wote mnajifunza I O U, si ndio? Baadaye mnafaulu sekondari, mnaanza kupangiwa shule tofauti tofauti. Mkifika hiyo level ya sekondari, inafika wakati mnachagua combination, maana yake maisha yanaanza kuelekeza kila mtu aelekee kwenye njia yake. Mnaenda advanced, mkimaliza vyuoni mnapangiwa faculty tofauti tofauti, si ndio? Baadaye kwenye kazi the same case, mwingine atapangwa Geita, mwingine atapangwa Pwani, mwingine Dar es Salaam. Kwa maisha pia yalinionyesha kwamba mbali na football unaweza kufanya mziki, na nilivyoangalia uwezekano wa kuendelea kucheza mpira na uwezekano wa mimi kufanya mziki, nikaona kwenye mziki kuna nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo niliingia huko na alhamdulillah nimekuwa hivi nilivyo.
Maarifa, sawa, nje kidogo ya football. Mimi nakufahamu kama moja ya waandishi bora sana wa hip hop. Pengine siri yako ni ipi ambayo inajitofautisha na marapa wengine? Mara nyingi nyimbo zako ukizisikiliza mara ya kwanza huwezi kuelewa, ya pili mpaka utulie kidogo, ikiwezekana utafute hata mtu. Hem, nisaidie Maarifa kamaanisha nini hapo? Unatumiaga vitabu ambavyo vinatoka wapi?
Sio vitabu. Wasemaga kumuelewa Maarifa pia inahitaji maarifa pia, lakini jambo jingine ambalo ni muhimu, wanasemaga siri ya mafanikio yoyote huwa ni siri. Kwa hiyo mimi sijioni kama inaweza nikaelezea siri za kwa nini nimekuwa bora kama nilivyo, kwa sababu hiyo ndo silaha ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Kwa nini mtoto wa baba?
Hii ishaeleza sana, lakini Kwa faida yako ni kwamba mimi nilimpoteza mama nikiwa mdogo na nikabaki kulelewa na baba mpaka nikiwa hivi nilivyo.
mimi sijakuwepo Maarifa.
Kwa hiyo ninaisema mtoto wa baba kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa mzee. Lakini jambo jingine, unajua jamii huwa inasifia sana kuhusu mama na ni jambo zuri sana, lakini haina maana ya kwamba wazazi wa kiume huwa hawafanyi mambo makubwa kwa watoto wao. Kwa hiyo mimi nilitoka mbele kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watoto wote ambao wamepata mapenzi mazuri ya wazazi wao wa kiume.
Bwana bless sana.
Amini.